Anataka kuniingilia kinyume na maumbile.
Eti
Toka nje, toka nje. Kwani kuna shida gani? Nenda nje. Nenda. Kula unakula. Mimi siwezi kukaa na mtu kama huyu. At least nifunge paka nisikie nyau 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 nyau. Katalindilia vitu vyangu ndani. Lakini sio wewe.
Sawa, kwa hiyo upo tayari kumsamehe kila kitu. Hauna kinyongo naye.
unanitukanisha mwanangu? Eh? Unanivua nguo mimi? Sijakulea hivyo mimi wewe.
Hapana mume wangu.
Ila nini? Kwa hiyo mimi haitoshi umeenda kumridhisha mjumbe unakuja naye sasa hivi asubuhi kwangu. Mimi sikuridhishi, si ndio maana yake? Sasa sikiza nikwambie, ili game halijaisha ndo kwanza linaanza. Shughuli utaiona. Mjinga.
Unanitukanisha mwanangu? Eh? Unanivua nguo mimi? Sijakulea hivyo mimi wewe. Nimekulea kwenye maadili mazuri. Tizama unavyojilaanisha leo. Eh? Wewe wa kumtaka mkeo kinyume na maumbile wewe? Umelaanika, umelaaniwa, umerogwa. Eh? Hivi hata yule mjomba wako alokulea amekaa na wewe tangu mdogo. Hizi tabia akizisikia itakuwaje?
Lakini mama, kama yeye amekuja amekwambia hivyo, mbona mimi siko hivyo? Na sijawahi kumfanyia kitu hata kimoja, hata siku moja kitu kama hicho. Sijawahi mimi mama.
Kelele. Kwa hiyo anakuzulia yule.
Mama, mimi sijawahi kufanya mambo kama hayo ya kijinga. Na siwezi kuthubutu kufanya mambo ya kishenzi kwa mke wangu. Japokuwa nyinyi ndio mlionilazimisha mimi nimuoe mke wangu na nikamuoa kweli na kaa naye vizuri.
Kwa hiyo kwa kuwa hukumpenda ndio unataka kumuingilia kinyume na maumbile?
Mama, sijamfanyia hivyo mimi. Mimi sijamfanyia hivyo mimi mke wangu.
Unanipandisha sauti mimi.
Mama, naona unani
Unaona? Nilivyokuambia umebadilika tabia zako. Hivi unaona? Toka lini?
Hamna mama, mimi sijafanya hivyo. Sasa kama kaja kaongea mambo kama mimi siwezi kuongea mambo kama hayo. Mimi siwezi kumwambia mke wangu kwamba hivi na hivi na hivi, siwezi mimi. Namheshimu sana mke wangu. Nampenda japokuwa mwanzoni mimi sikumpenda, lakini nampenda sana sasa hizi mke wangu. Na sijafikiria na sifikirii hata siku moja mimi kumwambia huo ujinga.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena tega masikio yako mawili unisikilize na uniangalie ninachokizungumza. Mimi ndo mamako nilobakia.
Nalijua hilo mama.
Kuanzia leo sitaki kusikia hayo malalamiko tena. Yaani hizo tabia zako chafu chafu kama unajaribu, sitaki kuzisikia. Mwanzo na mwisho. Unapotoa mguu wako hapa, sitaki hizo tabia zijirudie tena. Kama zipo, unaota ndotoni, unasingiziwa, sijui unawehuka, sitaki kuzisikia. Au mama mdogo sio mama.
Ni mama, na ndio maana ukanilea mazingira mazuri, maadili mema mpaka hapa nilipofikia.
Kama umekulia kwenye mikono yangu mimi, na mimi ndio mama yako nilobakia, sitaki kusikia tena. Iwe kwa mkeo, sijui iwe wapi, yani sitaki kuzisikia tena.
Mimi nimekuelewa mama. Lakini hivyo vitu mimi sijawahi kufanya hata mara moja au hata kumwambia. Siwe naanzaje mama yangu, naanzaje? Sawa, mimi nimekuelewa mama yangu. Basi acha mimi nikafanye mishemishe zingine za kuingiza riziki. Maana si unajua tena mambo ya mjini tena mama yangu.
Mimi nataka nikaandae huko jikoni. Kwa hiyo kama unasubiri subiri.
Ah, mimi nitaenda kula mbele ya safari mama. Kama uko vizuri jioni wewe sema, kama mimi na chochote nikuachie, maisha mengine yaendelee.
Wewe nenda tu.
Kwa niondoke.
Wewe nenda. Yaani kwanza hapo umeshanichafua moyo wangu.
Wewe sio hivyo mama yangu bwana, sio hivyo ya.
Nenda.
Wewe mamangu, mimi mtaki.
Yaani unajua nikisikia tabia zako mbaya mimi nakasirika sana. Mtoto unamzaa mzuri, unamlea katika maadili mazuri, anaharibikia ukubwani hivi kweli?
Haya. Mama nawe bwana. Hamna mamangu, hamna bwana. Tawasiliana basi mama.
Unajua unavyopiga hizi kazi, kazi zina uprofessional. So unakuja kuja tu unafika tu unakamata gula mtoto wa watu maskini ya Mungu ameumbika huko, unaanza kukata makucha unaondoka na nyama. Alafu siku hizi wanasema hamna nyama kwa nyama, siku hizi kuna nyama kwa chuma. Umeona? Ehe. Uliagiza na mandazi?
Hapana.
Hujaagiza? Atakuwa anaingia nyumba yako. Wewe tulia wewe. Tulia basi.
Taratibu basi.
Wewe taratibu unaijua wewe, mbona sehemu zingine utakagi taratibu unaenda speed speed wewe?
Sasa hata kama ndio sio hivyo basi.
Basi naomba nikuoshe na miguu. Hiyo nimejitolea off.
Sawa.
Nakuosha miguu na kusugua vizuri. Shusha mguu. Shusha bwana. Kumbuka wema na wako.
Unafanya nini hapa? Nini tena hapa mnaekeana miguu, kuna nini kinacho?
Sasa si niko saloni nasafisha kucha.
Hey, yuko salon.
Ulimwaga nani kama unakuja saluni?
Yuko salon.
Wewe kelele siongei na wewe. Wewe ulimwaga nani kama unakuja saluni hapa?
Mimi naongea na
Umwaga nani wewe?
mwaga nani?
Haukuwepo mume wangu.
Sikuwepo kivipi? Kwa nini mkuja kukutana na huyu fala wako hapa, si ndio? Mimi sio muhimu, wa muhimu huyu mpaka kucha, si ndio?
Acha dharau. Acha dharau, ongea kiheshima. Unaposema muhimu huyu mpaka kucha, mimi si tu mpaka kucha. Na jina langu nimepewa na wazazi kutoka tumboni ya Mungu tangu the Wednesday ya kwanza nazaliwa na kuja kwa dunia.
Ninavyoongea na mke wangu sitaki utie neno lolote kwa sababu nakumind kishenzi. Tangia siku uniokotee jiwe wewe mbwa wewe. Wewe. Na kofia yako kama fandejela wewe.
Sasa kuna masuala ya kufokewa ndo sipendi. Ushakupofolewa macho.
Sikiliza wewe, mimi nitakukuta nyumbani. Siwezi kuongea na wewe mpuuzi wako hapa.
Wewe mpuzi, wewe sikiliza wewe.
Nitamalizana na wewe nyumbani.
Huyu ndo mpuzi.
Wewe ndo mpuuzi, unakaa na wanawake za watu unakia mguu kwenye mapaja.
Alafu unajua siku zote wewe kinachokushindaga unaongea sana. Niguse.
Sina shida kugusa, nikugusa unifie mimi mtu mwenye mwili una wewe.
Basi wewe ndo mpuzi. Umeona mmeo ni mpuzi. Wewe sikiliza, wewe usinitishe wewe.
Tutaonana. Nakwambia tutaonana.
Usinitishe baba.
Nitakufanya kitu kibaya, nakwambia nitakufanya, mimi sikuogopi chochote. Mimi sikuogopi chochote.
Jaribu.
Au nikupandie, nikupandie.
Jaribu. Umpande nani? Nitakupanda kama mboga. Nitakufanya kama mboga nikukule wewe.
Mbavu wewe. Wewe una lolote hiyo issue tunakakana na wanawake za watu hapa? Wewe una maisha wewe. Pingua pingua kucha hizo. Babeki.
Hafu yule mshenzi mwenye mapengo kama uchocholo yule, mbona anapenda kunifuatilia sana yule? Akia Mungu, haya babu, mimi nimekuja mjini kutafuta hela, lakini wewe nitakwenda kwa mganga nikuroge mbwa wewe. Mara ya pili mtoto sasa hivi alishaingia kingi, nilikuwa
Hivyo Maria, nakutafuta ndani kote sikuoni, kumbe umekaa hapa nje, si ndio manake?
Nimekaa hapa napunga upepo.
Hivi kilichokutoa hapo kwenda kwa mama kumwambia ule ujinga na utumbo kama ule ni nini? Eh?
Sasa ningefanyaje?
Mbona una akili wewe? Mbona utumie akili? Ndio maana nakwambia siku zote mimi wewe hauna faida kwangu. Ni heri nikafuga paka humu ndani atanilindia vitu vyangu, lakini sio wewe. Upo upo tu. Sasa umemwambia mama umpata kitu gani? Mama amekupa kitu gani wewe cha maana? Sikiliza, yule ni mama yangu na tabaki kuwa mama yangu, sio mama yako. Yaani sio mama yako, ni mama yangu mimi. Alafu acha shobo, una shobo sana wewe Maria. Kuna shobo. Upa.
Pole mume wangu.
Ya, asante sana mke wangu.
Habari za ibada vipi? Maana umechelewa.
Ya, ibada ilikuwa nzuri, nilikuwa na wageni kidogo.
Ndio.
Wageni walikuja wawili, mwanamke na mwanaume wanandoa.
We. Wow.
Mke anatambua makosa ya mwanaume tu, lakini ya kwake haioni. Kulikoni Maria, kulikoni?
Una matatizo gani mwanangu?
Eh?
Hem, sema basi. Unajua unatutisha, ulikotoka huko ni salama kweli?
Hebu ongea, shida mwana huwa haongei.
Hmm?
Shida ni nini?
Hem, tuambie basi shida ni nini? Huwezi kuongea?
Ndio mama.
Kwa nini? Hebu ongea, kuwa mwazi. Yaani kuwa mwazi kwamba ni kipi ambacho unachokipitia ili tuweze kujua tunalitatua vipi tatizo.
Yes.
Sasa utakaposema huwezi kuongea ukae kimya, unategemea tunatatua vipi hilo tatizo?
Baba.
Yes, niambie nakusikia.
Mama. Mimi naona hii ndoa ishanishinda. Mimi nimechoka.
Umechoka na nini?
Mama, kuna vitu vinatokea ndani ya ndoa yangu.
Ni vitu gani?
Yaani mama, sijui hata naanzaje kuvisema. Sijui naviongea kwa namna gani ili mnielewe.
Sasa ukisema hujui na huwezi kuviongea, unahisi tutatatua tatizo kwa design hiyo?
Sio kila kitu nitaongea na baba ma. Kuna vingine natakiwa kuongea na wewe mamangu.
Okay. Sawa. Mume wangu, samahani. Naomba niongee naye.
Sawa mke wangu, mimi nimeelewa. Kwa hiyo nimewacha mpate kuongea. Uwe na amani mwanangu.
Sawa.
Mami niko ndani.
Sawa mume wangu.
Nimechoka kwa sasa.
Pole.